Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila awamu swala hili linakuwa ni mjadala, na sasa hivi najua hata unasikia wanasiasa wanazungumza kwamba kuna wengine wanakuambia kwamba rais angeendelea tu kuwepo madarakani, rais iwe miaka 7 badala ya miaka 5 na mambo kama haya. Kwa mtazamo wako wewe, uliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia mmoja wa watu ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine katika swala pia hata la katiba ambayo hivi sasa inatumika, pengine kisheria hii tafsiri yake ikoje hasa?
Mapema nilisema kwamba tulitumwa mimi na Msekwa kwenda kujifunza uzoefu wa nchi nyingine, na hili tulikwenda kujifunza kwa nchi nyingi tu, na moja mimi nilikwenda Marekani, na hili ni moja niliwauliza watueleze kwa nini walifikia hatua ya kuwa na ukomo wa rais. Walichonieleza, walisema wao walipigana vita Mwingereza kupata uhuru wao. Wakati huo Uingereza ilikuwa chini ya mfalme. Wanasema walichukia sana ufalme baada ya vita yao ile. Wakasema hawataki mfalme. Kwa hiyo wakaamua kiongozi wao atakuwa anamchagua kwa muda, baada ya hapo tena walichagua. Kwa hiyo walimchagua Washington kwa miaka 4. Baada ya miaka 4 wakamchagua tena miaka 4. Baada ya miaka 4, ingawa walikuwa wengine wanataka achaguliwe, akasema hapana, tukiendelea hivi tutarudisha ufalme. Kwa hiyo wakawa na utaratibu huo wa miaka temu moja ama mbili, mpaka alipochaguliwa Roosevelt akapiga vipindi vile, wakaona hapa ufalme utarudi, ndio wakaenda wakatunga sheria. Sheria hii ilianza kutumika mwaka 1951 ili kutorudisha ufalme. Na hii inaonyesha kama mtu akikaa muda mrefu sana inaanza kutokea dalili za kutaka kuanzisha ufalme. Tumeona marais wengine kwa Afrika anakaa muda mrefu, akitoka anamtia mtoto wake. Nataka kuepusha hii, tuwe na demokrasi. Na pia sisi tumekuwa na bahati hapa, kuna watu ambao kwa sababu zao binafsi wanataka aliyepo abaki. Kwa hiyo kila aliyeingia, alipoingia Mzee Mwinyi kuna watu walisema abaki, sema hapana. Alipoingia Mkapa kuna watu walisema abaki, aendelee, naye akasema hapana. Kikwete hivyo hivyo. Sasa amekuja kwa Magufuli naye amesema hapana. Ni watu ambao mara nyingi wana maslahi yao, wanaona huyu akiwapo maslahi yao yanakwenda vizuri. Lakini kidemokrasia, maana miaka 10 sio michache. Tazama utawala ule wa kwanza ule, katika miaka 10 walijenga taifa hili kutoka mkusanyo wa makabila likawa taifa. Miaka 10 unaweza kufanya mengi, na mwalimu alikuwa anasema ni vizuri ukang'atuka bado una nguvu zako kimwili na kiakili, uweze kusaidia kushauri. Ukikaa muda mrefu sana ulete mabadiliko, unaanza kuongoza kwa mazoea.